Mwaka jana mliambiwa na profesa alikuja. Mimi ndio nilikuwa sijaja tu, lakini mkuu wa wilaya pia alikuja. Sasa nilipokuta bado, leo nimekuja kwa staili kwamba nafanya usafi kwenye eneo lenu. Lakini message yangu ilikuwa jamani, sasa tangu mwaka jana kamwezi kale kameisha, tumiezi tuwili tumeisha, tutatu tumeisha. Kuna tabia fulani huwa ipo, na hasa kwa mkoa wetu wa Dar es Salaam. Mtu anaweza akaenda kwenye eneo la kanisa au eneo la msikiti, anapanga vitu vyake hapo, anasema sasa mnataka kunitoa kunipeleka wapi? Hapana. Sio kila eneo unalokaa unapotakiwa kuondolewa utaambiwa nenda eneo fulani. Sijui unaelewa mpaka hapo. Huyu mama alianza kuzungumza vizuri kwamba mimi nimesomesha na watoto. Kwa kweli tunawashukuru. Yaani kati ya serikali na sisi tumefaidika zaidi kutumia eneo hili. Lakini wakati ule serikali kwa bado haijapata fedha ya kufanyia kazi hapa. Sasa kwa kuwa fedha zimepatikana na inatakiwa kufanyia kazi, na nyie ni akina mama mliokuwa mnajua tangu mwaka juzi, sasa kale ka wakati ndio kamefika. Kwa sababu kamkopo kale kakiisha utakopa tena. Alafu na akina mama wengi siku hizi, kwa sababu tumesema inueni akina mama wengi, kila mkopo mama, kila kamkopo mama, shule ada mama, lakini hata kina baba tumo.
Mama ndiye anayelipa, ndiye anayejenga.
Hata kina
Mama ndo kashikilia nyumba saa hizi.
baba au mama, sio nyumba zote, lakini tuseme tuko sawa sawa, tuko sawa sawa, si ndio?
Mama, mama, asilimia kubwa. Lakini mama tunaongoza.
Sasa ni vizuri basi tukawa tunaanza, kwa sababu wenyewe mmesema kina mama kwanza, basi mmetusaidia kakazi hapo, endeleeni msilalamike. Sawa sawa. Maana sisi tulisema 50 kwa 50, nyinyi mkasema tunataka sisi 70, nyinyi 30. Kwa hiyo sisi tumewaachia.
Hapana, nyinyi wenyewe ndio mmetuachia.
Hongereni. Ehe, kwa hiyo niwaombe sana mkurugenzi, ndani ya wiki moja mwe mmekushafanya utaratibu. Haya maeneo ambayo yanatakiwa kwa ajili ya kazi maalum, kwa kweli maeneo haya ya mahospitali, maeneo ya majeshi, maeneo ya vyombo vya dola haya, maeneo ya redio za serikali, kwa kweli ni muda mwafaka. Nadhani ukiwa Temeke unakumbuka eneo la Radio Tanzania. Kwa hiyo nimeona niwape ka message haka kadogo ili angalau wote mwe mnafahamu.
Tunakushukuru.
Kwa hiyo endeleeni kwenye uongozi wenu. Mimi kwangu, mkija kwangu njoni kwa mkurugenzi, mnasema mkurugenzi, sawa pale tunaondoka. Tumesikia kuna hela za Mama Samia za mkopo. Sasa kuliko kwenda kuumia kwenye mabenki, tunaomba wewe utukopeshe. Huyu mkurugenzi na mkuu wa wilaya hawa watafanya kazi kwa kukopesheni, watawaeleza nini cha kufanya ili mnufaike na ile mikopo.
Tutakuja.
Tusilalamike, ili mnufaike na ile mikopo. Leo mnaanzia hapa, kesho nataka tuone mnauzia Hayat, mnauzia Rotana, mnauzia Serena. Mmeshakuwa kina mama wakubwa.